Alibaki akimtazama Sweet Pili katika hali ya mshangao, alafu akaanza kutafakari. Mbona Sweet Pili amekuwa hivi? Ni uchovu au kuna mambo mengine? Kwa nini amekubali haraka haraka hivi? Tena hana wasiwasi na anaonyesha kabisa yuko okay. Sikutarajia kumuona katika hali hiyo. Baada ya Chris kutafakari hivyo, ndipo akaondoka kurudi nyumbani kwake, ambapo alipofika akakuta wazazi wake wakiwa ndo wanapokea familia ya msichana anayetakiwa kumuoa, huku akiwaambia, karibuni jamani, karibuni sana, ni bora mlivyowahi kuja Jamani, karibuni na afadhali mmefika ili mlione. Hili ndilo jumba ataloishi binti yenu akiolewa na kijana wetu. Si mnaona jinsi kijana wetu alivyotajiri eh? Mama wa yule msichana akasema, kwa kweli jumba ni kubwa. Binti yetu atafaidi, yaani atafaidi mno. Hata mume wake wa zamani hakigundua kuwa sasa binti yetu amepata mwanaume mwenye hera kiasi hiki. Atajilaumu sana kumwacha binti yetu. Chris akawasalimia wazazi wale, kisha mama Chris akamuuliza kijana wake, ehe, haya Chris, nataka utuambie hapa hapa, maana kama unavyoona wakwe zako ndo hawa wamefika. Haya, tueleze huyu binti utamuoa au haumuoi? Tujue kabisa. Chris akatabasamu na kusema, nimekubali, nitamuoa. Watu wote wakashangilia na vigelegele vikatawala. Alafu Chris akamuita yule binti kwa ishara ya mkono, ambapo alimsogelea na ndipo alipomkumbatia. Siku ya pili asubuhi, Mr. Mahaha akamfikisha mke wake Nancy mpaka ofisini. Ndipo wakaagana, huku Mr. Mahaha akimsisitiza mke wake kutosahau kupitia gari kule gereji jioni atakapokuwa anatoka kazini. Baada ya Mr. Mahaha kuondoka, ndipo Nancy akaingia ndani ya jengo la ofisi. Moja kwa moja akaelekea kwenye chumba cha ofisi ya Farhan, ambapo walisalimiana na kujuliana hali. Kisha Nancy akamtakia kazi njema Farhan, na ndipo akaondoka kuelekea kwenye chumba chake cha ofisi, ambako alikuta kuna dokumenti juu ya meza. Ikabidi aanze kuzipitia na kisha akaanza kusaini. Lakini ghafla mlango ulifunguliwa kwa nguvu, akaingia Madam Safina, huku nyuma yake akiwa anafuatwa na sekretari, akiwa anamvuta Madam Safina kwa kutaka atoke nje kutokana na kuwa ameingia ofisini humo bila ya kuruhusiwa. Hapo ndipo Nancy aliponyanyuka kwenye kiti na kumwambia sekretari wake, Jessica, nenda kaendelea na kazi zako. Yule sekretari akatoka nje na kufunga mlango. Alafu Nancy akamuuliza Madam Safina kwa sauti ya juu, ehe, umefata nini hapa na vurugu zote hizo? Madam Safina akamjibu kwa jazba, vurugu? Wewe unazijua vurugu kweli? Hey, hapa bado sijafanya vurugu Nancy, nakwambia. Yaani hizo vurugu sijazifanya kabisa hata kidogo. Naomba mrudishe Farhan kwenye himaya yangu, kwa sababu wewe haujui nilikumtoa mimi yule, wala haujui ni gharama kiasi gani nilitumia kumtengeneza mpaka kawa vile wewe ulivyomuona. Wewe ili mradi umemwona tu kijana mzuri anavutia, basi shuga mami uliokosa haya na mshipo wa aibu uliokupotea wewe, ukamnyakua na kumlazimisha akupende. Najua nia yako ni kuniharibia biashara yangu. Sasa ninakwambia hivi, hautofanikiwa Nancy.
Narudia kukuambia hautofanikiwa. Namtaka Farhani hapa sasa hivi, tena haraka sana.
Nancy akamjibu katika hali ya kujiamini sana,
Sijawahi kuona shuga mami mjinga na mpumbavu kama wewe. Hivi wewe Farhani, kama angekuwa anapenda sana kukaa kwenye hilo dangulo lako, si angekuwa amesharudi?
Madam Safina akasema,
Nancy, hivi haunijui vizuri wewe? Laiti ungejua jinsi ninavyokuchukia siku hizi. I swear to God, Nancy, usingesubutu kufanya huu ujinga wote unaonifanyia. Sasa ninakuambia hivi Nancy, hii ni mara yangu ya mwisho kukuambia umlete Farhani. Baada ya hapa nitakachokufanyia Nancy, huu mji wote utauona mchungu.
Nancy akafyonya na kusema kwa jazba,
Hebu toka ofisini kwangu, nasema toka nje.
Madam Safina akatoka ofisini kwa Nancy, huku Nancy akimfuata nyuma na kumwambia,
Ondoka na usikanyage tena hapa.
Mara Madam Safina akashtuka kumwona Farhani akiwa mapokezi anaongea na sekretari. Hapo ndipo Madam Safina alipokimbilia kumkamata mkono Farhani, huku akimwambia,
Ni bora leo nimekuona, nimekuja hapa kukufuata wewe Farhani. Naomba tuondoke, achana na yule mjinga.
Kabla Madam Safina hajamaliza kuongea, huku Farhani akautoa mkono wake kwa nguvu kutoka kwenye kiganja cha Madam Safina na kusema kwa ukali pia kwa dharau,
Hebu niachie bwana, hauoni kuwa unanichafua hivyo? Umechanganyikiwa eh? Yaani mimi nitoke hapa nirudi kwako kwenye kule ufanye ule upumbavu wako ili nikunufaishe wewe? Nenda kaendelea na kina Chris. Kuhusu mimi naomba usahau.
Alafu akamalizia kwa kufyonya, huku Madam Safina akaonekana kubaki hoi mpaka akakosa la kuongea. Kisha Madam Safina akageuka nyuma kumtazama Nancy huku akihema juu kwa hasira. Wakati huo Nancy akiwa anajitikisa mwili na kumtazama Madam Safina kwa dharau, akionekana kuwa hana wasiwasi wowote. Madam Safina bila ya kuongea chochote akatoka nje haraka, huku Nancy na Farhani wakakonyezana na kisha kila mmoja akaelekea ofisini kwake. Ilipofika mchana, Nancy na Farhani waliondoka pamoja kwenda kula chakula cha mchana. Baada ya hapo Farhani akarudi ofisini, lakini Nancy akaelekea gereji kuchukua gari lake. Kisha akaenda nyumbani kwa Farhani, akawachukua Bi Evelyn na Fahad, akawapelekea madukani kufanya shopping ya nguo pamoja na simu, pia akawapeleka saluni. Walipotoka hapo, Nancy akawapeleka hotelini kupata juisi huku akipiga stori mpaka saa 9 alasiri. Ndipo Nancy akawarudisha Bi Evelyn na Fahad nyumbani kwao, na yeye akaelekea nyumbani kwake, ambapo alipoingia ndani na kupaki gari lake, mara baada ya kuteremka, mlinzi alimsogelea na kumpatia bahasha Nancy huku akimwambia, "Madam, samahani, kuna mzigo huu ameuleta mwanamke mmoja hivi, amesema umfikishie boss Mr. Mahaha." Nancy akachukua ile bahasha huku akimjibu mlinzi wake, "Okay, sawa, hamna shida, nitamfikishia." Alafu akaanza kuelekea ndani huku akitoa simu na kuanza kutafuta namba ya Farhan. Nancy alipofika sebleni, ile bahasha ilidondoka chini na kufunguka. Hapo ndipo Nancy aliposhtuka baada ya kuona ndani ya bahasha ile zimetoka picha zinazomwonyesha yeye akiwa na Farhan.
Shuga Mama,